You look at somebody like Zacchaeus,
Ukiangalia mtu kama Zakayo,
Zacchaeus was a tax collector.
Zakayo alikuwa amekandamiza watu, anaamka asubuhi kusema ya kwamba watu lazima wamlishe.
Jesus, Jesus, Jesus.
The next moment, he was dining with the King of Kings.
Wakati mwingine akajipata na Yesu katika nyumba yake, kusamaanisha watu ambao wananyanyasa watu ni watu ambao wanaweza kuwa wananyanyasa watu.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
If you look at Nebuchadnezzar,
Ukiangalia Nebukadneza na macho ya kiroho bila ngongosi,
Nebuchadnezzar was a king.
Nebukadneza ali munene. Sorry, Nebukadneza alikuwa mfalme.
He had everything every man desired to have.
Alikuwa na kila kitu ambacho mwanaume alikuwa apate.
The next moment, he was eating grass.
Wakati mwingine alikuwa anakula majani. Mbona akula majani? Mbona akula majani? Mbona akula nyasi? Kwani yeye ni Mmeru? Mbona akula nyasi? Mbona? Oh, pole pole pole. Pole Pastor Mama Karasi.
He moved from grace to grass.
Alitoka kutoka kwa grace mpaka kwa grass. Meaning alikuwa mfalme. Siku nyingine akajipata anakula nyasi. Mbona akula nyasi? Mbona akula nyasi? Mbona? Oh, pole.
Will you keep quiet?
If you look at somebody like Ananias and Sapphira,
Ananias na Safira walikuwa watu ambao wako na uwepo wa Mungu, lakini kwa sababu ya ujinga wakajipata hao ni watu ambao walidanganya Roho Mtakatifu.
Allah, Allah, Allah.
Mbona walimdanganya? Mbona wamdanganye? Mbona wamdanganye? Mbona wamdanganye? No, wao mbona walimdanganya?
Jesus is Lord.
Patipatio mukazia. Mbona oh, pole.
if you look at all those testimonies, what do you learn? What do you learn from that?
Madam, umesoma nini kulingana na hizo ushuhuda? Umesoma nini? Umesoma nini? Umesoma nini madam? Na wewe umesoma nini? Hapana. Umesoma nini? Amesoma nini? Amesoma nini? Hatuwezi kuwa tunawahubiria hapa lakini hakuna kitu ambako mnasoma. Sasa kuniangalia hivyo. Hata kuniangalia hivyo wewe. We can't be preaching to them.
Utapoteza washirika.
Hatuwezi kuwa tunawahubiria alafu wanaleta mchezo. Mbona wanaleta mchezo? Neno nzuri kuleta mchezo.
That testimony teaches us that you can be a good person before the Lord, and the next thing you are a good, you are a
Anasema mnafanya mpaka anasahau. Unaweza kuwa mtu mzuri leo, saa ingine ujipate umekuwa mtu mbaya. Mbele ya Mungu unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye ni mbaya, lakini wakati mwingine ujipate ambao wewe ni mtu ambaye ni mzuri.
Congregation who wants to be saved?
Na turudi kwa mara nyingine, naye anataka kuombewa aombe.
If you want to be saved, come here in front, we will pray for you.
Na sirudi. Kimbia. Unataka kuokoka na umekaa chini, unataka kuokoka.
No, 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 no.
Unataka hapo. No, no, no. Hata wakitaka nianze kuhubiri na bunduki, nitakuwa nahubiri na bunduki. Waacha wapotee. Hatuwezi kuwa tunasimama hapa na Pastor Mike Karasi alafu nyinyi mnatuletea ujinga, mnatuletea ujinga mko nani wewe?
Hawajatoa sadaka sasa. Unaona, utafukuzwa.
Oh, hawajatoa. You could have started with that. Yes, sasa kitu ambacho tunataka kusema ni kwamba lazima uumbili maumbili ukiwa umejiweka mahali katika hao watu walikuwa. Unajua lazima ujiweke katika viatu za hao watu walikuwa wanaishi hizo enzi.
Now, brethren, Has reached the time to bring forward the thing that the Lord has blessed you with.
Okay, washirika, mnatoa ama mtoi? No, mnatoa ama mtoi sadaka? No, hakuna mnatoa ama mtoi? Huyu mama unatoa ama utoi sadaka? Unatoa ama utoi? Wewe twende bana, hakuna kitu iko hapa, twende. The right must sign of them so that watoe.
Wetin be this? Wetin be this?
Imwanka bera barute sadaka barute.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Imwanka bera barute ama mtoi? Alikuwa anakula majani. Mbona akula majani? Mbona akula majani? Mbona akula
Eh, hiyo iko sawa. Sasa sijakata.
Ah, twende twende.